Katibu msaidizi wa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Thabiti A. Thabiti leo amemwakilisha mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ramadhani Ighondo katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Misinko kata ya Ughandi.
Nimekuja hapa kwa niaba ya mbunge. Mbunge anawasalimieni sana na mheshimiwa mbunge anawashukuru sana kwa kumchagua kwa kura nyingi. Ameniambia niwaambie mtegemee makubwa sana kutoka kwake. Kikubwa tuendelee kumuombea ili aweze kutimiza azima yake kwa kuhudumia wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini. Naomba tu niseme mambo machache ambayo mheshimiwa mbunge ameshaanza kuyafanya katika kata yenu ya Ughandi. Shule ya sekondari Ughandi, mheshimiwa mbunge amechangia mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya ujenzi. Lakini amezungumza diwani kwamba kuna hela ambazo zimeingia milioni 30 na kitu kwa ajili ya maabara hapo. Mheshimiwa mbunge akishirikiana na diwani wanapambana sana kuhakikisha nyinyi mnapata miradi.
Katibu huyo msaidizi pia amewasihi wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali hususani pale wanapokuwa wanachangia nguvu kazi yao katika ujenzi.
Lakini miradi hiyo haiwezi kukamilika bila nguvu kazi ya wananchi. Amesema diwani sana. Mheshimiwa diwani hawezi kwenda yeye ndio kupeleka mchanga pale kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Unapokuja mradi unahitaji nguvu kazi. Muupokee. Kwa sababu ukipewa milioni 30 hizo haziwezi kukamilisha kujenga hiyo maabara, amesema diwani. Kikubwa sasa muoneshe ushirikiano kwa viongozi wa kijiji na mheshimiwa diwani ili muweze kukamilisha. Lakini lingine, shule ya msingi Mfumpu wamepata milioni zaidi ya 12 kwa ajili ya kujenga madarasa. Hivyo pia nalo linahitaji naye nguvu kazi. Hivi mheshimiwa diwani hapa una vitongoji vingapi? 10. Nimekumbuka mheshimiwa diwani kuna siku alikuwa anamwomba mheshimiwa mbunge, anamwambia bwana, kata Ughandi ni kubwa sana. Nikuombe ukiingia madarakani uhakikishe hii kata inagawa. Kwa hiyo mheshimiwa diwani tutaendelea kuliombea ili angalau uwe na kata mbili hapa. Kwa sababu mheshimiwa diwani anafanya kazi kubwa lakini haionekani kwa sababu ana kata kubwa. Aende Ughandi B, aende sijui Sene Mfuru, Misinko si wapi, hawezi kufanya. Hata kama amefanya miradi mikubwa mingi lakini haiwezi kuonekana kwa sababu ana vijiji vingi. Vijiji 7 na hizi vitongoji zaidi ya 30 au 50, 37. Hawezi. Kwa hiyo hiyo pia tutalishughulikia na nitakumbusha mbunge na mheshimiwa diwani pia na wewe mkumbushe mbunge ili alisimamie ili liweze kufanikisha kwa mwaka huu. Lakini Ughandi imepata mradi mkubwa sana ambao ni wa zaidi ya milioni 400 pale Ughandi B kwa ajili ya kusambaza maji safi na salama. Kwa hiyo ndugu zangu pale mtakunywa maji safi na ikiwezekana anaweza kafika mpaka huku kwa sababu yale si mabomba tu yanasambazwa. Tuweke makofi ya nyambayo tumo kile. Miradi itakuja tu kwa sababu nyinyi mna mheshimiwa diwani je, kazi kwa pamoja wanashirikiana, mambo makubwa yatakuja hapa kwenye kijiji chenu, msiogope. Lakini hapa tumetengeneza visima viwili, sio hapa Sene Mfuru, ile kwenye kata yenu. Visima hivi viwili kwa ajili ya maji. Kwa hiyo ndugu zangu tunaendelea, lakini mambo yote yatakuwa vizuri. Mheshimiwa mbunge anapambana sana. Kulikuwa na barabara mbovu. Ni hii au mheshimiwa diwani? Barabara ambayo ilikuwa ni hapa. Barabara hii ilikuwa ni shida sana, lakini mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani walishirikiana wakahakikisha hii barabara inapitika. Inakuja miradi mingi kwa ajili ya afya, elimu. Kwa hiyo nyinyi mkaeni mkawa kula. Mheshimiwa mbunge anapambana sana. Na hisi kama nyinyi wote mna redio na TV mnamsikia akizungumza akiomba sasa barabara, vituo vya afya. Kwa kikubwa tuendelee kumuombea. Mimi napenda sana kuona sisi tukija hapa mnatupokea vizuri kwa sababu mambo mazuri ambayo tumeyafanya. Hatutaki tuje hapa 2025 tuanze tena kuwadanganya, najua bwana sisi na nini. Hatutaki. Sisi tunafanya kazi kwa vitendo. Kuna wapo ambao wanamtukana sana mbunge na nini, lakini hiyo ni kwa sababu ya siasa.
Ukweli mheshimiwa mbunge anapambana sana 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 sana. Yule baba
Katibu huyo wa mbunge pia ameongeza kuwa mbunge hana muda wa kuwajibu wale ambao wanamtukana mitandaoni na kumkejeli, kwani yeye atawajibu kupitia kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo lake.
Tuendelee kumuombea, wale wanaoendelea kutukana waendelee kutukana, lakini mimi nasema kwa niaba ya mbunge, unajua sio kawaida ya tembo kumjibu mbwa. Wao waendelee kutukana, lakini tuna wajibu kwa vitendo. Wale wanaotukana wasitegemee mbunge atakuja kuwajibu. Hawezi kuwajibu, ana muda huo. Anawaza wananchi watakunywaje maji, anawaza wananchi watapataje dawa, anawaza wananchi watapitaje barabara mbovu. Hawezi kumjibu mtu. Naelewana eh? Kwa kikubwa ndugu zangu, Mheshimiwa diwani amezungumza mambo yanaumiza sana hapa. Vijana wetu watapotea hivi hivi. Mimi ni katibu msaidizi wa mbunge, lakini leo sina mambo ya vijana. Niliposikia mheshimiwa mbunge anazungumza, mheshimiwa diwani anazungumza hapa kuhusu vijana, niliumia. Tunakosa hata tutakosa vizazi sasa. Mimi nataka ni mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mimi nikuombe tengenezee vikundi. Tengenezee vikundi vya vijana 10 10. Sitakuwa ni vitongoji vyote, hata kama ni 10 mletee. Watengenezeni vikundi ili wale tuwawezeshe wapate mikopo ili waweze kujiendeleza, waachane na mambo ya kijinga. Kwa sababu mtu asipokuwa na kazi, asipokuwa busy na kazi, anaweza kuanza ujinga. Lakini mtu akiwa busy na kazi yake anafanya kazi, lazima ataacha kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, naomba nitengenezee vikundi vya vijana 10, niletee ofisini kwetu hapo, tushughulikie, tupambane na mheshimiwa diwani huyu hapa, tuwapatie wale vijana mikopo ili waweze kujishughulisha. Tunaelewa ndugu zangu? Lakini pia kwa kina mama hivyo hivyo, tengenezeni vikundi, andaeni katiba, leteni pale ofisini, sisi tutawasaidia kupush kule kwa mkurugenzi ili mpate mikopo ili muweze kujiendeleza. Tunaelewana? Mimi sitakuwa msemaji sana kwa sababu muda eneo sio rafiki sana. Huu ni mwezi mtukufu, watu wanataka wakaandae futari. Mimi nataka niwaambie kwamba mheshimiwa mbunge anawashukuru sana kwa kumchagua. Anasema kwamba muendelee kumuombea, mambo mazuri yanakuja hapa Misri.